Now, he walked for the better part of his campaign around the vast Elementaita ward in Gilgil in Nakuru County as he sought to be elected as the ward representative in the County Assembly of Nakuru. But initially with no funding, he later got overwhelming support from his peers and well-wishers from the community who sent donations for his door-to-door campaigns as he sought to unseat the incumbent who had served more than a decade.
NTV's Ruth Sarmui had a chat with 22-year-old George Nene, who could be the youngest member of County Assembly to be elected in the just concluded election.
22-year-old George Nene welcomes us to his home in Gesha village in Elementaita a few days after his election as the area member of County Assembly.
Karibuni nyumbani.
The seventh child among eight children says his victory has brought immeasurable joy to his parents who supported his political ambitions.
Mama tu tulikuwa tunapatana na yeye, nilikuwa namwambia kumbuka kijana wangu, wengine wanajua nimekaa hapa sana, watu wengi wananijua. Sasa nikienda hivi nilikuwa naomba kura sana kwa marafiki zangu, kwa kanisa.
The fourth year Bachelor of Education student at Egerton University secured the Safina Party ticket using the 6,000 shillings he had saved.
Kwa vyama ambavyo nilitaka kusimama navyo vilikuwa na bei ghali sana kulipa zile pesa za kujiandikisha. Sasa hii ndio shati ile nilikuwa navaa.
The desire for change and his unrelenting spirit are what carried him through the storms of political propaganda and threats as he waded off five other contestants.
Ile siku ambayo tulikuwa tunaenda uchaguzi, tulipoamka tulipata karatasi zikiwa zimemwagwa wadi yote ya Elementaita, ikisemekana ya kwamba nilikuwa nimejiuzuru na nilikuwa nimemsupport mtu mwingine ambaye tulikuwa tunashindana na yeye.
Nilikuwa napata ripoti akipata mtu mama na watoto yake wakilima au watu grupu wakilima, yeye anaingia anachukua jembe. Kwanza analimalima na wao, alafu baadaye anawaambia vile anataka. Ikaendelea hivyo mpaka dakika ya mwisho, wananchi wengine wakamuonea huruma. Wakati mtoto wetu alikuwa akiomba wananchi kura, wale walikuwa nagombania kiti hiyo walimwelekea mambo nyingi sana ya aibu. Kwanza walimwambia hana shingo ya kufunga tai, wakaendelea alafu akasema wazazi, hii kijana anaendaga na miguu, wazazi wake wakiwa na magari wanafunika huku na minyole nje. Niko na wheelbarrow na baiskeli. Wakaendelea pia wakasema hata akichaguliwa hatawezana na hiyo kazi, manake hawezi kuhesabu milioni 1, pesa milioni 1, hata akipewa hajui hiyo ni nini.
This journey tulianza kitambo kidogo, lakini tulianza tu kwa vocal na tulikuwa tunakaa jokers kwa wengi. Nakumbuka there is a certain time tulitembea mahali na tulifurushwa kidogo, lakini tukasema ya Mungu ni mengi na siku yetu itafika.
This is a shirt that George Nene wore for 6 days in a week during the 4-month period he went about the three sub-locations in Elementaita Ward seeking votes from the slightly above 15,000 registered voters in this region. And you may wonder why he continued wearing it for such a long time despite its condition. Here's why.
Kwa naamka saa 12, naoga, kisha natoka na naanza safari, kisha nazunguka, halafu ikifika saa 12 jioni nilikuwa tayari nimeshafika nyumbani, napumzika, nalala. Na mahali ilifika na ilibidi nitumie mbinu nyingine ya kuomba kura kwa sababu ya muda na nilifaa nifikie kila mtu. Sasa hapo nikachukua baiskeli. Ilikuwa tatizo sababu wakati mwingine kungenyesha na barabara zingine hazikuwa zinapitika. Hivyo wakati mwingine ningeenda mahali na kurudi kuomba lift kwa gari na baiskeli yangu ili niweze kufika nyumbani. Kutoka nilipoanza siasa zangu nilikuwa navaa shati moja. Sikuwa na uwezo wa kununua posters zile za kuweka kwa mtaa ili kuonyesha watu vile nitakuwa nimevaa kwa ballot paper. Hivyo Nilikuwa nazunguka na hiyo shati na ningewaonyesha wapiga kura ya kwamba hiyo ndiyo shati ambayo ningekuwa nimevaa kwa ile ballot paper. Hivyo nilikuwa nahakikisha ya kwamba nikitoka kampeni zangu usiku nimeiosha na ili kesho yake iwe tayari kuzunguka nayo. Lakini niliitumia hadi dakika ya mwisho, lakini kidogo karibu nimalizie siasa iliraruka kidogo. Hivyo ilibidi naificha kidogo na koti.
With such kind of vigor, George waded off his major opponent, the incumbent MCA Moses Kamau Ndung'u, who had been in the position for 10 years when he garnered 4,310 votes. Ndung'u, who was vying under the UDA party, trailed him closely with 4,285 votes.
Hii kuwasalimia mahali popote mlipo, na nikichukua fursa hii kuwaomba kwa unyenyekevu sana mnikumbuke mwezi.
And after successfully defying the populous UDA wave that was rife across the region, George is fully aware of the task ahead of him and is confident that he will be the change his employers have been long desiring to see.
Kando na kubadilisha uongozi, tunataka kubadilisha hata utendakazi wa mambo hapa Elementaita Ward. Na kando na tatizo la maji, tatizo la barabara, matatizo ya afya na ukulima pia. Kwa wazazi wangu ambao pengine wamenisomesha, imekuwa basi ni mapenzi yangu ya kutaka wazazi wangu waishi katika maisha bora zaidi, kwa sababu wamejitolea. Yangu nitakuwa nikipata hakikisha ya kwamba nimesaidia wazazi wangu na kidogo wamekaa maisha mazuri na kuliko yale wamekuwa wakiishi.
George says his political future will be determined by his track record in the coming 5 years. Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.